Mahakama ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imemhukumu Luth Jacob mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kijiji cha Mwanundi kilichopo kata ya Seng'wa wilaya ya Maswa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka na kumsababishia ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la 5 mwenye umri wa miaka 15, jina lake likihifadhiwa. Hukumu hiyo imetolewa jana na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Enos Misana, ambapo mbali na kifungo hicho mtuhumiwa ametakiwa kulipa fidia kwa muhanga kiasi cha pesa shilingi 300,000. Katika kesi hiyo jinai namba 12270 ya mwaka 2025 ilielezwa mahakamani hapo na wakili mwandamizi wa serikali Violet Mshumbuzi na mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya ya Maswa Inspector Vedastus kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili mabano E na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Ilielezwa mahakamani hapo kuwa mnamo tarehe ambazo hazikufahamika mwezi Oktoba 2023 majira ya usiku katika kijiji hicho kilichopo kata ya Seng'wa wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu, mshtakiwa akiwa nyumbani kwake majira ya usiku aliingia kwenye chumba ambacho alikuwa amelala muhanga na watoto wenzake na kisha kumbaka na kumpa ujauzito muhanga huyo ambaye alikuwa ni mtoto wa shemeji yake. Ilielezwa kuwa Januari 26, 2023 mshtakiwa huyo alikamatwa na mtendaji wa kijiji cha Mwanundi akishirikiana na mtendaji wa kata ya Seng'wa pamoja na kamanda wa sungusungu wa kijiji hicho. Jumla ya mashahidi 6 na kielelezo kimoja vilitolewa na upande wa mashtaka na mahakama kumtia hatiani. Mara baada ya kutiwa hatiani, mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea, na katika utetezi wake yeye alidai kuwa kesi hiyo ni ya mchongo na amebambikiziwa, huku akieleza kuwa anamwachia Mungu. Upande wa mashtaka uliomba mahakama apewe adhabu kali ili iwe fundisho kwake na onyo kwa wengine wenye nia au lengo la kufanya kitendo alichokifanya mshtakiwa kwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 15 na kumpa ujauzito. Baada ya utetezi huo kutoka kwa mshtakiwa, hakimu mfawidhi mwandamizi wa mahakama hiyo akamhukumu mshtakiwa kwenda jela kifungo cha miaka 30 pamoja na kulipa fidia kwa mwanga kiasi cha shilingi 300,000.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.